Asante kwa hayo. Tunataka usikilizaji mwema, hata watoto tupoe ili tupate neno. Abana taribo totegerere kabisa omogeni atoteria amang'ana amaya. Tutaomba ili mnenaji waingie usukani. Tuombe. Mtakatifu Mungu wa Israeli juu mbinguni, tuacha mbele zako, tuwaomba uwepo wako kama vile umekuwa nasi kutoka asubuhi hadi wakati huu, na mkabiri mnenaji wakati atatoa mkate wa mbinguni, umtumike kama vile utaona itakuwa vema katika hii kambi. Ndio ombi letu kupitia jina safi la Yesu aliye mwombezi wetu.
Amen.
Welcome.
Thank you very much.
Mbuya mono.
Bwana Yesu asifiwe.
Omonene Yesu abakwe.
Bwakile buya. Bia muno sana. Mwambie jirani haujambo.
Wori mino bwakire buya.
Emu semeni amina kwa ajili ya waimbaji aisee.
Teba mina ase chabateri barura.
Tumeiona muungano ya Kenya Kirwa
Wale muungano ya Kenya akirwa.
na waimbaji waliotangulia wakiwa live.
Na abandi babatanga bale TV.
Wameimba wimbo makini ambao unazungumzia habari ya Adam na Hawa.
Batera watera okwira ya Adam na Hawa.
Na mimi nimeshaanza kuwa Mkirwa.
Wana sasa omokirwa.
Kisii hakinipiti kidogo.
Wana
Haleluya.
haleluya.
Ninawapenda. Haleluya.
Nibanjete.
Kwa kweli tunaendelea kunyenyekezwa katika ibada.
Watakuwa keru weta sasa
Mungu awabariki sana wahudumu wetu waliotangulia.
Omonna baseni bali basazima Twara obuseni wa sasa musangerekano.
Kwa kweli tumeona baraka za Bwana katika makambi haya. Niwaalike wote mnaotufuatilia kupitia OmbaMungu TV,
Na abale kani mwese muturgetia songwa ku TV.
wewe usisahau kusubscribe.
To base kweba kubeka se TV yo.
Unabonyeza alama ya kengele. Ukiingia kwenye YouTube ukaandika OmbaMungu TV,
Ekabeka se OmbaMungu TV kubeka se kengere.
utaona maandishi yameandikwa kwa alama nyekundu,
Na wako rama nikali kila masomo ama
yanakuambia subscribe.
Abatebia beko
Pale unabonyeza mara moja pa.
wabeka kwa batoro kwa batoro igo kwabekire
Ukishabonyeza mara moja, kale kekundu kanatoweka, inakuandikia subscribed.
yateba waekire bona
Yaani maana yake hata tukiupload somo mpya, tukiingiza somo mpya, linakufikia mahala ulipo na utaendelea kubarikiwa.
eka watu kweka magana maya iko kwabekira magana maya igo kwenye hali asante na hata kwa ngere
Kwa makambi haya hata miaka ijayo utaendelea kuyaona, utaendelea kubarikiwa.
aya sasa beyetu igora ngeko kwa ngere
Yaani waomba waimbaji mnapokuja tupia ile pamba kali.
yeko matena kumyo kwa.
Haleluya.
Haleluya.
Wow. Maana unaona na ulimwengu mzima. Haleluya.
Ensengima omwana atisene
Bwana atubariki sana. Somo la leo linasema dalili za kurudi kwa Yesu mara ya pili.
okwera kwa rero gotoko kikwerera ebimanyiro byocha kwa Yesu lya kabere
Dalili za kurudi kwake Yesu mara ya pili.
ebimanyiro kwa Yesu Kristo lya kabere ekero wali mwanchwa ekero byeibwe yatosabe.
Sikiliza mpendwa, kaa chonjo, sikiliza makini na tuombe. Bwana wa majeshi, mfalme wa wafalme, ninaomba neno lako uliokusudia mchana wa leo likatuinue. Wewe Yesu inuliwe, sisi tushuke chini. Ninaomba unitumie kama chombo, ila nena na watu wako, tu tayari kusikia. Roho yako Mtakatifu atawale viwanja hivi kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Dalili za kurudi kwa Yesu mara ya pili.
Ebimanyiro byocha Yesu Kristo lya kabere
Wengi wao wanasema Yesu anarudi lini?
abantu bagoteba Yesu aragene yangotebia omwanchwa Yesu niyaresie
Ila nikwambie mpendwa, Yesu yuko mlangoni. Maana dalili zote zilizonenwa zimeshasikika na zimeshawadia.
ebyo twabierire nate byaikeranire tegerera mono
Sikiliza kwa makini, wewe unayenifuatilia na wewe uliyeko hapa, ya kwamba Yesu yuko mlangoni.
ayo ndigere nayorera Yesu niyaresie bona mbona ebimanyiro kwa ya kabere omuntu takukuka Yesu Nairobi
Tunaenda kuziona dalili za kurudi kwa Yesu mara ya pili. Na mtu asikudanganye kwamba Yesu ametokea Nairobi, wala ametokea wala Kisii, wala ametokea huko Wanaitwaje huko?
ori Keroka.
Migori.
Ori Migori.
Yesu anaporudi anasema na kila jicho litamwona na kila ulimi utakiri Yesu ni Bwana.
Ekero Yesu arokenye.
Yesu atakuja kama mwizi, maana hakuna anayejua siku wala saa mwana wa Adamu yuaje.
Igara bono ngaki keragocha
Naomba msomaji wangu, msomi wa Kiswahili yupo leo?
ingene kemo somiorione oyo ndibo goswarteyo
Niliomba tu kwamba msomaji anakaa attentively hapa ili mambo yakae vizuri.
ndio karibu hapo ndio swali jana
Na tunaendelea kumshangilia Bwana maana anatupa uhai bure.
baada kama manene ekaya toiro ubima bosa
Katika kitabu cha Mathayo sura ya 24
Mathayo 24
tuangalie jinsi gani wanafunzi wanamuuliza Bwana, na wakati wa kuja ni upi, na ni nini dalili za kurudi kwako Bwana?
Turigereria ng'aki abaroki naki bakoboria ebimairwe bibi
Msomaji siapewe mic ile ya wireless hapo.
ntagete
Msomaji kama unakaa hapo ya waya haipo. Oh, basi.
ero
Msomaji soma Mathayo 24 fungu la 3.
Alipokuwa ameketi juu ya mlima wa Mzeituni,
Anasema Yesu alipokuwa ameketi juu ya mlima wa Mzeituni.
ekero ikaransa ase egetunu kia emesaituni
wanafunzi wakamkaribia faraghani.
abaremi baye bakamochiera bobisi.
Kwa sababu hiyo maiki haipo, mama barikiwa, acha nisome nijitese katika jua hili. Bwana asifiwe. Mathayo sura ya 24 fungu la 3.
Mathayo 24 ebungo bya 3.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha
Ekero ikaransa ase egetunu kia emesaituni abarokigwa bakamochiera bobisi bakomobori totebie iga amang'ana yarabe
wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako
nemani bogocha kwa
na ya mwisho wa dunia?
nayo mwari bwense.
Yesu akajibu akawaambia, angalia mtu asiwadanganye,
Yesu akabatebia rigereria omonto tabang'aina
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi.
ekero abange nabacha abateba Yesu Kristo ande bang'aina abange nakobasiria
Hivi Biblia imesema atawadanganya wadogo, watadanganywa wengi.
abange barang'ainwe abange
Dakika za mwisho, mpendwa, wengi watakuja kwa jina la Kristo,
chingaki chi'omoerio abange mbacha ase erieta ria Kristo
watajiita wao ni Yesu, na watawadanganya wengi.
bateba barabwo Yesu bang'aina abange rero omonto omonto takang'aina nerenge
Sikiliza mpendwa, mtu asikudanganye ya kwamba yeye ni Yesu, maana ujio wa Yesu anaporudi kila mmoja atajua, maana parapanda ya mbingu italia na kila jicho litamwona, ndipo watasema ya kwamba huyu ndiye Yesu tuliyemngoja.
ekero
Hivi niwaulize swali, kule Tanzania kuna watu walijiita Baba Godi.
Igambo kuboria aria Tanzania sobo abantu
Sijajua na huku Kenya kuna mtu alijiita Yesu.
na Kenya amo ngao kwa Yesu mbayo
Hivi wapo eh? Niwaambieni, hawa ni wanajiita manabii wa uongo, wanajiita wao ni Yesu.
aba ni boko bako kama Yesu yamba tetegera
Sikiliza, hayo hizo zote ni dalili za kurudi kwa Yesu.
Yesu ni mali byo
Yote yalitabiriwa, watakuja kwa jina langu, watawadanganya wengi, yumkini hata walio wateule.
onsi na abana weko bang'aina abange bakabere bachore
Usikubali kudanganywa.
togose wanje kung'ainwa
Heri asomaye na yeye asikiaye maneno ya unabii huu, kwa maana wakati ukaribu, shetani anafanya kazi kuliko jana, maana anajua ana wakati mchache.
nasene oso
Sikiliza mpendwa, fungu la 5, neno la Bwana linasema, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi.
Nabang'aina abange
Nanyi mtasikia habari za vita na tetesi za vita.
naimwe nekisegi
Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia.
mobase koichaniwa ekiara bionsi bikorekane
Lakini ule mwisho bado.
korenda mwari turasa
Kwa maana taifa litatokea kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme.
egesakungu mukorogere noborwoti
Kutakuwa na njaa na matetemeko ya ardhi sehemu mbalimbali.
enchara neboro emetego nuke ebintu
Haya yote ndiyo mwanzo wa uchungu. Haleluya!
chakora omwana
Sikiliza mpendwa, Yesu Kristo akiwa ameketi anawaambia wanafunzi ya kwamba mtaona matetezi ya vita na imani mnasikia Ukraine na Russia, Jinsi gani vita vinavyoendelea, na sio hapa tu, mapambano tunayosikia mahala kwa mahala, na hata habari ya matetemeko.
morore kisegi nari Tari arioka ariko nigo nemetengecho
I mean, mwaka jana huko Tanzania, maeneo ya Kagera, nyumba nyingi zilianguka, watu walifia humo, wengine walijeruhiwa, lakini mnayosikia habari.
omwaka oeta ari Tanzania, ari Kagera, nyumba nyingi zikagwa, abantu bagakwa, abantu bakaumia arimo kuwaka
Na hata swala ilikuwa ni nchi jirani hapo, ilipata nguo magorofa mengi yalizama kwa ajili ya matetemeko.
kinyinge kabira bikalira ase yomotengecho yotengecho
Tuko dakika za mwisho. Yote Yesu aliyoyatabiri tunayashuhudia.
ario
Unabii wa mwisho mpendwa, kwa muda huu si mgumu, ni mwepesi kuelewa.
bono tari nokoigwa wangu mwaguze Dubai
I mean, mlisikia Dubai, si ndio? Magorofa mengi yalizama, hayakuzama.
igora nyingi zikagwa kulia oyo
Mwenye macho haambiwi tazama, na mwenye sikio haambiwi sikia.
oyo tari kuigwa otora kingi chomwario dabiyo mino iga
Tuko dakika za mwisho. Mwambie jirani, mwambie jirani, mwambie jirani yako, kaa chonjo, tuko dakika za mwisho.
dabiyo mino kabange abakira kingi chomwario
Acha dhambi, tengeneza maisha yako, fanya matengenezo.
tige bibe rosi obogima bwao, rosi obogima bwao nobweko Yesu ngese yatenei
Tu mlangoni, Yesu yu mlangoni. Anasema fungu la 9, wakati huo watawasaliti ninyi, wakati huo watawasaliti ninyi,
engaki eyomba barwe
oh, nao watawaua,
nabauka babaite
nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu.
yane
Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana,
n'abana baitwe goika barwe abana na kobekana
na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wachache.
n'abari oborimo abange bache nakobang'aina bake
Kumbe tuko pamoja, na kuwadanganya wengi.
nakobang'aina abange
Manabii wengi wa uongo mnawaona, mimi ni nabii. Mtu anaamka from nowhere, mimi ni nabii, nimeonyeshwa lele lele.
omuntu
Sikiliza, tunawapima manabii wa kweli waenende kwa sheria na neno la ushuhuda wa Kristo. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno la Mungu, bila shaka kwao hapana asubuhi. Nabii wa kweli tunawapima kupitia maandiko matakatifu,
Tokobarenga ase amariko
na ikiwa nabii yeyote anayesimama akapingana na maandiko, huyo siyo nabii.
ebe omobori ore bwensi ogotenena oitari mobani
Ambaye anasema yeye ni nabii, lakini sheria za Mungu amezikanyagia miguuni, huyo siyo nabii.
oteba bona tari omobani obari wekene
Maana nabii wa kweli anaitunza sheria ya Mungu, amri 10 za Mungu anazitunza, na anatembea na Biblia takatifu. Huyo ndiye nabii, tunampima kwa maandiko.
tokobarenga ase amariko
Watatokea manabii wengi wa uongo, watawadanganya wengi, yumkini hata walio wateule.
abani bageni abange nomba baraba
Leo hii shetani amebuni mbinu, wanafanya mazingaombwe kupitia jina la Kristo, na anasema saa inakuja manabii hao itakuwa ni kilio na kusaga meno, pamoja na washirika wao ambao walikubali kufungamana nao.
setani aretire enchera bakorete ebikonero bakorera bagotobaneriete batebesango abaniaka
Itakuwa ni hatari mpendwa, ni hatari mpendwa.
nigera abemechanga ase bare nasini ogosoma noyo okoigwa amang'ana bari bobukwa ekiagera engaki ng'a egere omwancho oigwe ikomo ria 11 n'abari abange
Heri asomaye na yeye asikiaye maneno ya unabii huu, kwa maana wakati ukaribu. Sikiliza mpendwa, fungu la 11, na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi,
goika bakire kobang'aina abange
na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa, utapungua.
nase enchakonendekana kwete obwanchani bwa abange nakende goika obwanchani bwa abange bokende rero okorora tore
Leo tunaona upendo haupo
obwanchani tiboiyo
baina ya washiriki kwa washiriki, hatupendani.
ababwatani babwati bwanchani
Unajikuta wabeba nuru hao hao wanakaa wanasodoana, wanasengenyana.
ababwate ekene nigo bakorambana
Akimwona fulani amevaa nguo leo, naye ameamua tuonyeshe.
okoro oteba oigwe
Wabeba nuru, tunashindwa kuibeba nuru ambayo tunaibeba
ababosi oburabu twasiko buri burabu obo bwa Yesu
sisi wenyewe, hatupendani.
ntonchaini
Jirani yako amelala njaa,
Oyo omino nigo akorara nchara
Nasema acha sana, anajionyesha, badala kumsaidia na kumhudumia.
gwateba ng'a tigaria okomokonya na komoaka erike moborete
Tuko dakika za mwisho, watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
gotorira kichomwerio abanto beanchete abanene
upendo wa wengi utapoa.
obwanchani bwa bange igo borakende arionsi abarete yayagarire otorasiri kyomwerio
Yaliyotabiriwa yote tunayaona, tunayaona wapendwa. Tuko dakika za mwisho, ni wasaa wa kufanya matengenezo, ni wasaa wa kutengeneza maisha yangu na ya kwako.
bono togantigochereka togende gonchira ase obogima bwaito.
Yesu yuko mlangoni.
Yesu riaresirie tigaturigereria kimoja 13
Hebu ona fungu la 13, anasema lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
korende goteba ng'a oyo oraromwerio goika atoriwe.
Fungu la 14, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Eya 14 amang'ana amaye oboruoti nagandigwa ase ense yonsi bakaba ase ebisaku bionsi erio omoerio noegocha tegerera
Sikiliza mpendwa, jambo moja limesalia, ni habari njema ya ufalme, habari njema ya neno la Mungu kuwafikia watu ulimwenguni, maana Yesu yuko mlangoni.
ring'ana riatigete amang'ana amaye oboruoti yoboruoti amang'ana ring'ana ria Nyasaye
Ingelikuwa wote washiriki tumeshikamana, tumekubali kuitika wito ambao Yesu ametuitia kwenda kuwahabarisha habari njema na watu wengine habari ya ufalme wa Kristo, Yesu angelikuwa amesharudi.
bwana
Lakini ujumbe tuliopokea wengi wao tumekaa nao, tumebaki kusema shule Sabato iliyo hai,
Bari tuli moyo
tunasema nitakwenda kuwafanya kuwa wanafunzi,
ning'ende kobakoba borokigwa
lakini imebaki ni kwenda kwa mdomo, si kwa vitendo.
nokogenda ase tari ase ebikorwa
Lazima tutoke kwenye nadharia twende kwenye practical,
goika togende goika tumokotenda ase tari ase ebikorwa togenda ase ebikorwa tubatebie
twende kwenye practical, tukawaambia habari njema ya ufalme ya kwamba Yesu yuko mlangoni.
tubatebie Yesu ndisengaye oyo minto
Sikiliza mpendwa, wewe uliyepewa dhamana, mimi na wewe tumepewa dhamana ya kuifahamu nuru ya kweli.
aye kwairigori tumanye
Ikiwa hatutaipeleka kwa mataifa, tutadaiwa.
onyende ase ebisaku goika toche koboriwa
Mimi ambalo namwambia Mungu, ninaomba nisaidie.
inche bono ngomotebia Nyasaye nkonye
Sihitaji ujumbe niliopokea nikakaa nao.
tintagetite nanyore nkarasa boroboro abaminto abanto asakati
Ndugu zangu, marafiki zangu, waje wapotee, mwisho wadaiwe mikononi mwangu.
goika bache koborigwa ase
Angalia ni wangapi wanakozunguka hawajajua kweli.
barenga bagwetanera taramanya ekene
Ni wangapi ambao unaishi nao majirani, bado tabia zako zimeshindwa kuwabadilisha wengine.
barenga ebikoro biao mbiko bagusa bacha ase Yesu aye nomonyanyaka abantu bakoche bantu mwana amaya aye nomonto tina
Wewe ni mzinzi, majirani wanakuona, kesho utawapelekea habari njema. Wewe ni mgomvi, unakaa unagombana, inakuwa injili ngumu
eyakorera enchiri enkong'u kwera kwera baratwetanaine
kuwapelekea majirani, huku unakunywa kapombe taratibu, unapuliza tena, unawaambia njoni hivyo hivyo, haina shida.
aye kunyura maruto kwa
Ni kweli Yesu anasema njoni kama mlivyo. Yesu anawaita njoni kama mlivyo. Yeye ndiye anayeweza kubadilisha, ndio. Lakini wewe mwenyewe unaenda unawatia moyo, mnakunywa nao, kumbe haina shida, haina shida.
kurenda munyene mwana kwa
Yesu anakuona, Yesu anakuona.
Yesu nakorochi Yesu nakorochi ai ko magaji Nyasaye tiga
Wewe mdhihaki Mungu, Yesu anakuona. Acha kile ambacho kinaenda kinyume na Mungu.
kireko
Mpendwa, tuko dakika za mwisho. Acha njia mbaya, fuata njia ya Kristo.
bwate ya Yesu Kristo Tegero mwanchwa
Sikiliza mpendwa, Timotheo wa pili,
Timothy akabere
soma nami mpendwa msikilizaji unayenifuatilia na wewe uliyeko hapa.
ayo ayora
Timotheo wa pili, naomba tusome pamoja.
Timotheo ya kabere ndayokosomamo
Timotheo wa pili ile sura ya 3.
Timotheo ya kabere 3 egetabu ya Timotheo ya kabere 3
Timotheo wa pili, waraka wa Timotheo,
egetabu ya Timotheo ya kabere 3
yes, sura ya 3 na lile fungu la kwanza.
egebunge getang'ani
Anasema
igegoteba iga
lakini ufahamu neno hili
kurenda maring'aneri
Nyakati za hatari.
Omariera amatuko abakong'u.
Ya kwamba siku za mwisho kutakuwepo nyakati za hatari.
Ekyalo kyobokong'u.
Ehe,
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
Abo beyanjete.
wenye kupenda fedha,
wenye kupenda fedha,
Abanje chibesa.
wenye kujisifu.
wenye kujisifu. Komea hapo kwanza, mtu wa Baba.
Abetogia.
Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe.
Abantu beyanjete abanyene.
Leo hii watu tunajipenda kuliko kumpenda mwingine.
Rero iga igo tweyanjete kobua gwancha abaminto.
Ni wangapi wako tayari kutoa sehemu ya mali yako kuwasaidia wengine?
Barenge barange kobua ensemo abande.
Tumekuwa wabinafsi, tumekuwa wabinafsi, hata kumpenda Mungu kumepungua.
Igo tweyanjete. Nono okomanya Nyasaye.
Tunajipenda wenyewe kuliko kumpenda Mungu.
Igo twayanjete kobua komwancha Nyasaye.
Mmepewa goli, kagoli kadogo,
Waiwe gori agorienge sana.
hela ni ngumu, hali ni ngumu, mtu wa Mungu. Tumejitahidi kweli, watu wamekuwa binafsi.
Robese yako abantu beyanchire.
Ubinafsi umetuangamiza.
Obuyanja kwabira korene.
Watu wenye kupenda fedha,
Abantu banchire chibesa.
tunapenda fedha kuliko kumpenda Mungu.
Twanje chibesa kobua komwancha Nyasaye.
Haujui ya kwamba hata mali uliyo nayo ni ya Bwana.
Tomanye ting'ana nigo obwatire Nyasaye.
Umepewa dhamana tu kutunza.
Gokwa ebintu oyerende
Usipoitumia vyema utadaiwa.
abe tokorenda buya. Goika oborigwe.
Maana Mungu anasema kila senti itadaiwa.
Ekero nagoteba kere esemo goika oborigwe.
Mali ulizokabidhiwa na Mungu wewe usitumie vibaya.
Enigo kwarure oyetumeke bobe.
Leo hii kuna watu hata nguo walizozivaa akitembea zinasema zaka sadaka, zaka sadaka.
Bono iga abanto mbaro nonya chianga abegete.
Kiatu alichokivaa anatembea kinasema zaka sadaka, zaka sadaka.
Ebikoroto abegete. Sadaka.
Kitanda unachokilalia, kitanda unalala kinasema zaka sadaka, zaka. Kitanda unachokilalia.
Egetando barerete kegatebe etai sadaka, etai sadaka.
Hata nyumba unayolala, nyumba umejenga, inasema unanilalia, lakini humu kuna zaka sadaka.
Nonye enyomba omenyete, enyomba kwagachire. Bagoteba ekorara yani lakini esadaka etai.
Sio kila pato unalolipata unalileta madhabahuni kwa Mungu kwa uaminifu.
Tari kera okonyora okoreta esefasi abake sana.
Ni wachache sana. Lakini nakwambia mpendwa, dakika hizi za mwisho fanya matengenezo, maana tuko dakika za mwisho mpendwa.
Wote ngotebi mwanzo bono chingaki chomo
Fanya matengenezo, rejesha sehemu ya Mungu.
tonchorerie karwa ensemo ya Nyasaye.
Hakuna usalama.
Bono obuya mboiyo.
Tuko dakika za mwisho.
Gotora ase chingaki chia omwayo abande mbaro nonye chisoba
Kuna wengine baba, hata masofa anayokalia anakaa sofa inasema nanikalia zaka sadaka, zaka sadaka.
sadaka.
Hebu mwambie jirani, hiyo mbuli ulivaa umeitolea zaka na sadaka?
Bori oniwe yanga iyo nesa etai.
Hebu muulize amesemaje? Uliyeipata hilo ulishona moja kwa moja au ulitoa zaka kwanza? Au unavaa nguo bado inalia zaka sadaka. Watu watakuwa wenye kupenda fedha, wenye kupenda kujipenda wenyewe, ila Mungu anamfanya sehemu ile za Mungu kwanza, mengine baadaye.
Abantu banche chibesa banchete abanyene mbabegeti Nyasaye kobugetang'ani
Lakini Mungu anasema Mungu wa baadaye, sisi kwanza.
bagoteba Nyasaye magega tang'ane kwanza.
Tumegeuza hata msomo wa neno, tunasema Mungu kwanza, lakini sivyo tunavyoishi.
Togoteba Nyasaye arwe ritang'ani lakini tokobeka ebintu bia ritang'ani Nyasaye oyo kabere.
Anasema katika makambi wa familia zote na wanao, mtaleta sadaka mbele za Bwana madhabahuni pa Bwana.
Agoteba sibesi chifamiri babo leta chisakaka Nyasaye igo tokoboria ayora
Swali la kujiuliza mpendwa, uliyeko hapa, kwa goli ninayosikia mzee ni dogo sana kwenu.
egorieneke sana asore
Milioni 2 kwa Tanzania hela ndogo sana.
eru mia moja ishirini na chimina mubira Tanzania 120.
Hapa yupo mtu mmoja anaweza kakasirika kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Omoto
Milioni 2 anatoa mtu mmoja.
eru 120 ejibe yasinge sana
Hiyo ni hela ndogo sana. Na ndio maana niliwaambia kwa imani Sabato, kama mnakumbuka, kwamba kufika Jumatano hilo goli tusilisikie.
na nabo goika sabato yare.
Huna keshi, kauze mbuzi, kauze ng'ombe, kauze kondoo, kauze mazao, mletee Bwana. Haleluya!
Amen.
Maana hauwezi kuja mikononi mwa Mungu mikono mitupu. Makambi yaliyojaa baraka yamejaa kumtolea Mungu.
Ekambi.
Haleluya!
Amen.
Tusiwe wa binafsi.
Titweancha abanyene.
wa kujipenda wenyewe.
Bweanchete abanyene.
Nyumbani tuko shwari, yaani kila kitu kiko shwari.
Nkayo tomenyete buya. Kere egento kere buya.
Shambani mwa Bwana panalia.
Lakini ase omogendo wa Nyasaye igo
Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu.
abanto mbabe abanchete chibesa kobua komwancha Nyasaye.
Ha! Saa imefika ya kufanya matengenezo, maana nyumbani ni hakika, nyumbani ni karibu.
Engaki yaikire okore gocha arika inka Yesu
Yesu yu mlangoni, anakaribia kurudi. Karibu msomaji, endelea baba.
ang'ange yendera
Anasema watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha. Watu wako tayari kutoa kafara mama yake mzazi apate fedha.
abantu baberange kurwa ng'ina omoiborete ekemwansa ekero anyore chibesa.
Yuko tayari kutoa mwanawe kafara ili apate fedha.
Arwe ekemwansa omwana oye anyore chibesa.
Yuko tayari kumsaliti rafiki yake amuue apate fedha.
Nabara omwoyo mwawe omosani oye ekero aitwe ase eng'encho chibesa.
Kule kwetu kuna bwana mmoja walikuwa wameshirikiana katika biashara fulani.
Ari seito omogaka oyomo nigo babwate ebiasara ase ekampu.
Wakati wakitoka maeneo ya kuuza Burundi, wamefika njiani, mwenzake alimzunguka akamtafutia majambazi,
Ekero barwete aria Burundi ase okonya, ekero bare nchera gocha, oyomo obo akamorigeria amajambasi, bakamwaka risasi agakwa.
wakampiga risasi akafa, ili abaki amiliki ile mali.
Eria atigere na enibo eria.
Watu wa siku za mwisho watapenda fedha kuliko kuwapenda wengine, watapenda fedha kuliko kumpenda Mungu.
Abanto b'engaki y'omoerio goika banche chibesa kobua gwancha, goika banche chibesa kobua komwancha Nyasaye.
Karibu baba, kanyaga tuende msomaji.
wenye kiburi,
Ntagete tosome
Watu wenye kiburi leo hii, watu wa siku za mwisho wana kiburi,
abanto b'engaki y'omoerio baraba abaenenu.
wakiambiwa yanaingilia hapa, yanatolewa hapa.
Ekero bagoteba ogokorwa ogotokoni gwa igo baraba abaenenu, mbari koigwa nkorangerigwa
Wana kiburi, hawasikii, wanahubiriwa, yanaingilia kulia, yanatokea kushoto.
gwasokera moino
Vijana wa siku za mwisho,
abasae b'omotuko omoerio.
yaani akiambiwa na baba kumtuma, kwani baba wewe huwezi kwenda?
Ekero agotebwa na ise akomotoma ende
Akishaona ndevu zimeota, akishaona ndevu zimeota, anaona akianza kuongea ile sauti ya Mungu, kwani wewe yaani akiambiwa na baba anaona yeye ni mzuri baba.
ekero aramere chinderu ekero gokwarengia pesa ekero gokwana tari koigwa.
Binti naye akishaona maziwa yameanza kusoma 6,
Ekero moiseke abere omonene,
maziwa yameanza kusoma ngapi?
ekero abere omoiseke omonene,
6. Akituma na mama, nenda kalete, njooni kalete maji.
ekero tari koigwa ogotomwa amache tari kogenda otainaye tokogenda bono
Kwani mama wewe huwezi kwenda? Leo amefika mbali, anasema kwanza wewe mama ungechelewa ningekuzaa. Kweli
bono
watu wa siku za mwisho watakuwa na kiburi,
abantu baraba abaenenu, abaenenu,
kiburi. Kanyaga twende msomaji.
wenye kutukana,
Wenye kutukana, watu wana matusi mabaya, tena ni mcha Mungu.
abarambi, abantu abarambi ande nomokristayo
Na kuna wengine, nikwambie mtu wa baba, watu wamefika mbali, anasema ni Mkristo huyu, anasema nitamweka Yesu pembeni tumalizane.
abantu baisirare igagoteba iga omokristayo agoteba Yesu oyo
Watu wameacha njia ya kweli, wanafuata njia za kipagani. Punga mkono wanaoweka Yesu pembeni.
mbari babere Yesu kando bateba ng'akorwana tore naye
Na mshukuru Mungu kwa ajili yenu, maana hayupo anayeweka Yesu pembeni.
natebire mbuya mono ase mundu atari ase gati yaino.
Naomba mbebeni Yesu, maneno yenu yasizidi maneno mangapi?
Mwarore amang'ana tase eye gose yaya
Iwe ni ndio au hapana. Maneno yanayozidi hapo yanatoka kwa adui.
ande onsi atari chari bakorwa ase omwana abakwe
Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe na maneno mabaya.
twabara amang'ana amabe nababori bamaro bagoteba abana bakoria
Na kuna wengine wazazi wamefika sasa kuambia watoto wao nyau nyau
igo moigwete
pusi.
moigwete genda bine
Na wengine wanaita watoto wao mbwa.
abana baroka abana babo chisese
Nikwambie mtoto mzazi alikuita wewe mbwa, wewe mwambie mbwa mkubwa ujambo.
ekero motebi ng'ana
Kwa sababu wewe kama unamuita mwanao ni mbwa, wewe ni mbwa mkubwa ambaye umezaa huyo mbwa.
kamanu
Maneno machafu.
amang'ana amabe
Kuna kawimbo kanaimbwa, haisha maneno mabaya yasitoke kinywani. Kwa nini maneno mabaya yatoke kinywani mwako?
igekora monwe aye ekene.
Wewe mbeba nuru.
Kuna watu nakuta wameshikana, anajishika
Abanto bari bakobwata ikobana na
na ni mbeba nuru.
tomanye
Huyo ni mbeba nuru.
oino obortie burabu
Acha wayaone matendo mema wanaokuzunguka na wakasema kwa kweli huyu ni mcha Mungu kweli kweli.
barora amang'ana batano omokristo.
Ha! Hebu malizia mtu wa baba.
Aya togenderere.
Wasiotii wazazi wao,
Watu watakuwa wasiowatii wazazi wao.
Abatari koigora abaibori babo, abasae
Vijana wa siku za mwisho hawaheshimu wazazi wao.
basika abaibori babo, ekero omwana nero ogenda gochia
Mzazi anamtuma hivi, yeye anataka kwenda hivi.
wasio na shukrani, wasio safi,
Wasio na shukurani, mtu namsaidia
batari koreng'a mbuya mono, batari abachenu,
anakurudishia mabaya. Unajaribu kumtendea mema, yeye anakutendea mabaya.
ekero okomokorera amaya ere agokorera amabe.
Watu wasio na shukurani, watu wa siku za mwisho hawana shukurani.
Abanto batari koreng'a mbuya mono, abanto b'amatuko omwari babwati koreng'a mbuya mono.
Sikiliza mpendwa, mimi wakati nikiwa kwenye kampuni moja
Tegera omwanchwa, ekero nagakora emeremo ase ekampuni eyemo, yare korosia chidhahabu gose nkabeka omomura oyomo emeremo,
ya uchenjuaji wa dhahabu, nimemwajiri kijana afanye kazi kama operator.
akore emeremo, yaani buna omonto ogote amatuko make,
Baada ya muda akatamani nafasi nilionayo ya umeneja, akatafuta namna ya kunitoa kwenye kiti, na akata amekuja amelala nje siku 3, hana ramani yoyote.
agataka ng'a abe emanager buna inche, akarigia enchera yokorusia egachaka arosire amatuko atato, tabwati kende.
Nikambeba kwa nia njema, nikamwombea kwa wakurugenzi wenzangu tumpe kazi.
Nkamoboria mbwate okogania okuya, nkamoira ase akanene, akarusia.
Yule kijana alichokuja kunilipa, akafanya mpango, wakaiba vitu pale kazini.
Ekero omonche bare kobwatana, akarosia omorero, bakaiba ebinto aria ase emeremo, ekero abwatwa, are polisi, ekero akoruga amarwa, agateba gaki tari bobe, oibiere naro ominto.
Wakati amekamatwa, yuko polisi, anapigwa vigombe hivi vinafunguliwa, anasema jamani, mnaniua peke yangu na mwizi mwenzangu huyu hapa. Anayeitwa mwizi ni mimi ambaye nimemwajiri.
Oyio akoroka omobere inche namoritete.
Umeshawahi kujiibia wewe hapo? Watu wa siku za mwisho hawana shukrani.
Abanto ibakari kwamokora amaya, ere
Unamtendea mema, anakutendea mabaya. Uyaonapo hayo mpendwa, changamuka, inua kichwa, Yesu yuko mlangoni.
ekero okorora igoro biekong'ang'are gocha.
Kanyaga twende baba.
Nogenderere.
wasiowapenda wakwao,
Wasiowapenda wakwao, watu wa siku za mwisho hawapendi wakwao.
Ntanchetie abamwabo, bari komanya gwacha abamwabo.
Yaani yuko tayari kupenda mtu baka, ila anayezaliwa tumbo moja yuko tayari amuue.
Ori baiboire komo, garange komoita.
Watu wasiopenda wakwao.
Abanto batancheti abamwabo,
Hii imewahi kunitukia 2013.
eyio yamberete kero ngona Dar es Salaam,
Ninaelekea Dar es Salaam. Naambiwa njoo mtu wa Mungu, nimekuandalia kwenye kampuni.
nkarangerigwa ng'a omonto Nyasaye intwe
Na ni ndugu wa baba mdogo, na ananiambia unajua Kiingereza? Akasema naam, nimemaliza form 4 nitashindwaje mimi? Najua. Sema basi njoo nakutafutia kampuni.
akamotebia inchu nkobeka ase ekampuni.
Nafika Morogoro na karibia Dar es Salaam.
Ekero aikire Morogoro
Ananiambia bwana, nimepata bahati nani emergency, nimesafiri nimeelekea Arusha.
akamotebia bono natigire nachire Arusha.
Nikamwambia sasa usinipe namba ya shemeji aje nipokee.
Bono tokwange namba ya mokoyo one ekerante ang'arigani.
Haikutosha, kani blacklist.
Eri bono akarimia esimi.
Nikitafuta namba iko busy.
Nchigwake namba yande
Nafika Dar es Salaam, jiji kubwa.
Tena Dar es Salaam aria omochie omonene,
Nairobi kasoma, Bwana sifiwe. Yaani kila unapopita nyumba zinafanana. Nasema leo hii ndio yenyewe imetokea hii.
bono ngaisinyoa kiara naye gochia bono kile nyomba kibwekaine.
Kote panafanana. Nikasema msaada na utoa wapi? Bwana ukiniacha tayari leo nakwisha.
Bono ngasinya nigo karaga.
Nililala kwenye nyumba ya wageni.
Ngairara ase
Kuna bonge la kunguni zinakulamba.
bono enyomba eria ase chinsuri.
Inzuri. Zinakulamba. Ni maana kuangalia ya kunguni. Huyo ni ndugu amenipaki.
Oino ominto.
Kesho yake Mungu anamuinua mtu mwingine ambaye sio ndugu.
Bono omonto omwao ocha ominto.
Na yakumbuka masaa saa 3:12. Nikaja kuchukuliwa na peleko. Akasema ngoja nikupitishe kwenye duka la ndugu yako.
Akamotebia tiga nkoire ase enyomba eduka ya omino.
Ananipitisha na mkuta yule ndugu aliyesema ameenda Arusha yuko dukani.
Nkanyora momura ominto oria onene na Arusha kare.
Watu wa siku za mwisho wasiopenda wakwao, wasiopenda wakwao, wenye kujipenda wenyewe.
Abanto batancheti abamwabo, batancheti abamwabo. Beanchete
Yako dakika za mwisho wapendwa, watu wa siku za mwisho hawana upendo wa dhati.
Babwati bwachire
Malizia mtu wa baba.
wasiotaka kufanya suluhu,
Wasiotaka kufanya suluhu, hata kama amekosewa, amekosea, hayuko tayari kuja kutubu wala aungame, apatane.
abatari kobwatana, abatari kobwatana, abatari kobwatana.
Wasiotaka suluhu, ndio
Kobwatana kwabirana.
Wasingiziaji,
ni wasingiziaji. Yaani yuko tayari kusingizia ovyo ovyo hata kitu ambacho hakijatokea.
Abang'achi
Mnayaona siku za mwisho watu wanasingizia vitu ambavyo hawana uhakika navyo, ndio
moroja matama mwana abang'achana bakong'achana moro
wasiojizuia,
wasiojizuia,
bali gwetanga ase yonsi
wakali,
ni wakali,
batiki
wasiopenda mema,
wasiopenda mema,
wasaliti,
barua bande
wasaliti, wakaidi,
wakaidi,
tawagama
kujivuna, wapendao anasa kuliko
wenye kujivuna, wanaopenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Wakiambiwa leo ni Simba Day, yuko tayari kuiacha Sabato, anaenda kwenye Simba. Simba Day, Simba Day. Wewe Simba Day, siku ya ibada.
Bantu yabo batamati sabato.
Leo kuna mechi kali, yuko tayari kumwacha Mungu, anaenda kuangalia mipira ya kidunia au starehe mbalimbali, tamasha mbalimbali.
Bagenda mupira batige sabato gose kweka wego
Watu wenye kupenda anasa kuliko kumpenda Mungu.
abantu
Dakika za mwisho watu wanapenda mambo ya ulimwengu kuliko kumpenda Mungu.
abantu bayenze kubakumanja Nyasaye
Ehe, kanyaga tuende mtu wa baba.
wenye mfano wa utauwa,
Wenye mfano wa utauwa
lakini wakikana nguvu zake.
lakini wakikana nguvu zake.
abakora karamba Nyasaye kore bakara kuba waiting
Mtu wamebeba, wanajifanya ni Wakristo ndio, lakini mienendo yao haifanani na Ukristo walioibeba.
bakora mu kore manje kore Nyasaye abuna barabo
Anasema hao nao ujiepushe nao,
wetange na barabo weatane na barabo
hao nao jiepushe nao, ambao ni vigeugeu.
abaraka mambre mokako mambe na magakora
Asubuhi ni Mkristo, usiku ni mpagani. Huyo ni hatari, huyo ni hatari.
oyo mwetangenere
Kaa naye chonjo. Mpendwa, anasema Yesu anapokuja
omwanjwa ayabatagero gisarache kire liso nimorore nomba bamwitete ikaba morore nari erio
kila jicho litamwona, hata wale waliomchoma watamwona. Ndiposa wale ambao wamejiandaa kikamilifu watamlaki Bwana hewani kwa shangwe, na wale ambao wametenda uovu watalia na kusaga meno, maana saa inakuja, hukumu ingalipo.
bari yarigariri bokonge goika yamare na bari bakora goika ekerese yaikire obono kina
Hukumu ilishaanza mpendwa.
ekina gyachakire bakora kwao embwa yao
Angalia matendo yako, angalia tabia zako, angalia kila hatua unayoipiga.
rora kere
Yesu awe kiongozi maishani.
ochora ase
Tuko dakika za mwisho.
igo twasenge kicho mwerio omobaso rero
Mchana wa leo, wanaosema kwa kweli tuko dakika za mwisho, Baba tusaidie, tusimame katika kweli yako.
bari bagoteba ng'a ase ekene ntoziga omwene omone tokonye totenene ase ekene ase obuya bwaye tene namo na intwe tene namo na inche
Simama pamoja nami, simama pamoja nami. Katika wenye dhambi ndimi mkuu wao, ila Yesu akaja kwa dhambi alikufa, akamimina damu niupate uzima.
ma tegerera ase ebibe ebi inche omotang'ani
Sikiliza, katika wenye dhambi mimi ni wa kwanza, na ndio maana Yesu kafa msalabani, ni kwa ajili ya wadhambi mimi na wewe.
naiga Yesu akwete ase omosalaba
Kila kuitwapo leo tunapaswa kuanguka chini miguuni pa Bwana tukisema, Baba tusaidie, tumekuwa wadhaifu na wadhambi, uturehemu, uturehemu ewe Bwana, utukumbuke katika uzima wako milele.
eritwabirwe igo tobwate tomotebi tokonye twabera otwabere rora amabera otoinyore ase oboroti bwa kare na kare omonto oyomo nara ase mogaso bono
Yupo mtu mmoja mchana wa leo, kuanzia hata wale waliojitoa jana, wanasema Baba, endelea kutushikilia, tuko tayari kuyatoa maisha yako kwako.
nabo bari bare batebe omonto
Sogea hapa mbele niombe nawe.
inchu tosaba
Wale wote ambao walijitoa jana na leo, wengine wanawiwa kwamba kwa kweli na mimi ubatizo unaokuja, oh, tuko dakika za mwisho.
bari batise gocha
Yesu, naomba jina langu liandikwe kwenye kitabu kile cha uzima. Sogea hapa niombe nawe, tuko dakika za mwisho. Mungu awabariki sana. Sogeeni hapo. Wewe unaelewa kwamba maisha yako bila Yesu ni hamna.
Anya kwa mimi wao Yesu
Wewe unaelewa kuanzia miaka 12 kwenda juu, yawezekana ulikuwa umebatizwa ndio, ukajikuta umeoa kigiza, ukajikuta umeolewa kigiza.
nabo ya karango batiso kwena maega okanyara koigwa kwa nyumuru nyaka ncho
Unasema Baba, nipokee jina langu, njoo.
Na yupo mwingine hajawahi batizwa kabisa tangu azaliwe.
Naende nabatiswa
Maana Yesu anasema aminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Tuko dakika za mwisho mpendwa.
takubatizwa yaratorigwe
Anasema heri na mtakatifu
narusini oromochenu egitayaririkie ase kitabu kia obogima
ambaye jina lake litakuwa limeandikwa kwenye kitabu kile cha uzima. Mungu akubariki binti.
mwana gosemiwe baba oyo
Bado kuna mwingine roho anaendelea kuzungumza. Kuna mwingine anatamani kwamba kwa kweli naomba maisha yangu Yesu nipokee.
ogatigocha Yesu Yesu Yesu
Sogea hapa mpendwa, usiogope, usiogope. Saa ya wokovu ni sasa. Mungu akubariki sana.
ekiagera kikono ekiagera kikono Yesu nakuba Yesu naku
Njoo, njoo, Yesu anakungoja. Njoo, njoo wewe baba, njoo wewe mama, njoo kijana, njoo.
so
Yesu anakuita. Haujui kesho wewe. Saa iliyokubalika ni sasa.
mambi
Na ndiyo maana Mungu anahitaji kuona waaminifu wanaoyatoa maisha yao.
Yesu nakuba into
Mungu akubariki sana binti. Kwa kijana wangu, Mungu akubariki sana. Piga hatua mbele, usiogope.
Yesu koboa Yesu koboa
Usiogope, njoo tuombe kwa ajili yako. Mungu akubariki sana. Wewe unaelewa maisha yako kwamba kwa kweli natamani yakabidhiwe mikononi mwa Mungu. Hebu muulize jirani yako, uko salama rafiki yangu?
Bolingo miruna mbiyobori
Muulize jirani, uko salama? Maisha yako yako salama?
obugima bwa muyabore wabatiswe
Ulishabatizwa mpendwa? Ikiwa bado, na wewe unayetufuatilia, ukiamua kufuata Kristo, wewe Mungu ni mwema, atakupokea.
naye otororigerete onye kwamochore Yesu omonene omwana awasere
Uliza mahala popote ulipo ya kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato liko upande gani, utaenda pale, utawaambia nimeyatoa maisha yangu kwa Yesu, nao watakuandalia ubatizo.
ng'aina ng'aisema ng'ayi ukabate na eriyo ubatizo
Ikiwa yupo mwingine, mwambie jirani njoo.
onyore
Na ikiwa jirani yako anaogopa, mshike mkono njoo naye hapa.
ayo bino inai
Njoo naye tunapoenda kuomba. Mlete, mlete.
tuzaba mulete
Mungu akubariki sana. Piga naye hatua hapa. Bwana akubariki binti. Mungu akubariki sana.
tawosio tawosio
Sogea mbele mpendwa, usisubiri.
tawose wote bwana mambo mambo
Usisubiri kesho. Hakuna anayejua kesho. Tuko dakika za mwisho.
Mungu
Ukurasa unaenda kufungwa. Huwezi jua kesho mpendwa.
mambo mambo
Leo leo ni ya leo iliyokubalika. Mungu akubariki kijana. Sikiliza, maisha yangu na maisha yako aijuaye ni Mungu.
amana nakubana onete maete mambia omwana agosesenie
Hakuna anayejua kesho. Bwana akubariki sana. Wito namba 2.
ogorangi wa kabere omuntu nare ogoteba iga
Kuna mtu anasema yatakuwepo maradhi katika kipindi cha mwisho. Ni mgonjwa sana, anahitaji msaada wa Bwana.
bono omwaburire mochare amarwaire nabari barabarwaire bagande gosarwatere eseme
Sogea hapo, niombe na sogea hapo. Wewe unajua kwamba nina changamoto ya maradhi.
nomanyete norwarete noganetie okogwenigwa korwa ase Yesu
Mungu akubariki sana. Ikiwa hakuna mgonjwa, anatoa wito mwingine.
onyore yore omorwaire ere
Wito namba 3. Wito namba 3.
ogosaba kwa ogosaba gatato
Anasema kwa kweli Yesu nisaidie.
wagonjwa abatarwa abarwaire nseme
Wagonjwa, msogeni hapa, bado mlango uko wazi. Sogeni hapa tunapoenda kuomba na kuhitimisha. Bwana tusaidie.
onye ore otogweti buya intwe ensemo eye ekero tokora amasabo
Wagonjwa wote sogeni hapa. Na baadaye tutakuwa na maombi ya mtu mmoja mmoja ikiwa tutakuwa na nafasi kuwasikiliza na kuomba nanyi. Bwana atupiganie.
mudikoni babanga abange bari
Tuko kwenye ulimwengu wa maswali, mambo ni mengi. Mungu awatie nguvu. Wale wote ambao mnahisi miili yenu haiko salama,
bari baigwete na emibere yabo nebwate opungufu nebwate oboregeu nebwate oborwaire boke
kwamba Bwana tusaidie katika makambi haya tuwe shwari, ili Mungu aturehemu.
Nyasaye atokonye ensemo ya moino yokobo gwokorio
Basi tutaingia katika maombi. Mungu awabariki wote ambao mmepiga hatua na wale ambao wanasema kwa kweli Yesu endelea kutushikilia, maana tuko dakika za mwisho.
nabari bagoteba Yesu agendere gotobwaterera ekiagera omwario
Tuko dakika za mwisho. Bwana atuhurumie na atupiganie na atuandae katika uzima wake wa milele, maana tuko dakika za mwisho.
omwana atorore amabera atorwanere na atwarire ase oboruoti bwa kare na kare ekiagera notore tiga tosabe.
Funika macho yako. Baba, wewe ni Mungu unayetupenda upeo. Wanao tumekuja kwako, umetukumbusha ya kwamba tuko dakika za mwisho. Baba, tusaidie. Ni kweli ulimwengu umetufunika. Ninaomba Baba utuokoe, tusimame katika kweli yako, maana shetani anafanya kazi kuliko jana. Kuna watoto wako wametoa maisha yao kwako Yesu, naomba uwapokee. Futa majina yao kwenye kitabu cha hukumu, bali yaandike upya kwenye kitabu cha uzima.
Kuna watoto wako wamepiga mbele hatua, ni wagonjwa. Ninaomba Baba, muda huu wapokee uponyaji. Wewe uliye tabibu wa kweli, wewe uliyetufia msalabani, gusa Baba yule kichwa chake, gusa kifua cha yule mama, gusa. Ikiwa ni nguvu za giza tunazivunja kwa jina la Yesu. Maradhi yote yakakome. Wanaosumbuka na vichwa vyao, Bwana gusa, tembelea vichwa vyao, vifua vyao, tembelea wengine migongo, viuno vyao vinauma, Yesu wapone. Na wengine wanateseka na miguu, ninaomba muda huu Yesu watembelee. Ikiwa yupo miongoni mwenu hapa ambaye amepokea muujiza, anasikia amekuwa shwari, nyosha mkono kwamba kwa kweli nimekuja hapa najisikia tofauti. Yeye anasikia afya imekaa vizuri. Nyosha mkono nimshukuru Mungu. Asante Mungu, ona mikono hiyo. Bwana, watoto wako wamepokea uponyaji. Na wengine uponyaji unaendelea. Baba, uwaongezee imani. Wanapotoka hapa waamini ya kwamba Yesu umewaponya, na baada ya kuwaponya Bwana, acha jina lako liinuliwe kwa jina la Yesu. Amen. Bwana tubariki sote.
Amen.
Kubali kualika na majirani na marafiki zako, usije peke yako. Mungu akubariki sana.